Nilimsikia Bishop Oyedepo akiongea kitu ambacho baadaye nilikuja nikamsikia Dr. David Yonggi Cho akikiongea, na baadaye nikaja nikasikia Mwalimu Kenneth Hagin akikiongea. These are giants. Kwenye asilimia 100 ya muda wao wa kumtafuta Mungu, asilimia 75 wanazitumia kukaa kwenye kusoma na kutafakari neno na kufikiri. Asilimia 75. Alafu 25 zinazobaki ndo anazitumia kuomba, kwa maana ya kupeleka hoja kwa Mungu. Unaona huo mzani ambavyo umekaa tofauti sana na akili za Wakristo wengi. Mzee Kenneth Hagin ndo ambaye nilikwambia hapa juzi, sikumbuki idadi ya miaka ambayo alitaja, akasema kwa miaka 20 na au 30 na, I don't remember the number, hakuna ombi ambalo nimeomba kwa ajili yangu binafsi alafu sikupata majibu yake. Anasema kila anachoombaga kwa ajili yake huwa anakipata. So imagine a man ambaye amekaa asilimia 75 ya muda wake akitafakari Mungu anasema nini kuhusiana na jambo lake, alafu asilimia 25 ndo azitumie kuomba. Hizo asilimia 25, uzito wake katika roho ni uzito wa milele, ni uzito wa milele, kwa sababu the man is praying from a certain place. So these men of God wanachofanya, wanazicondition roho zao kwa asilimia 75 kabla ya kuomba kwa asilimia 25. Sasa wewe kabla hujafika asilimia 75, yani wewe jiandae tu na 25, utaona tofauti kubwa ya ajabu. I-condition roho yako kwenye neno, acha roho yako iwe imekaa kwenye neno, then unapoanza kuongea na Mungu hivi, is a whole different story.